Mkurugenzi wa masomo ya astashahada, stashahada na shahada wa Chuo cha Uhasibu Arusha IAA, Bi Gloria Kimburu, amepongeza idara ya usimamizi wa biashara IAA kwa kuibua vipaji vya ujasiriamali kutokana na elimu wanayoitoa darasani kwa wanafunzi na kuonyesha kwa vitendo. Bi Gloria ameyasema hayo katika maonyesho ya ujasiriamali Entrepreneurship Exhibition yaliyofanyika katika Chuo cha Uhasibu Arusha IAA.
Kwanza nianze na Bwana Mbise na idara ya Business Management, niwapongeze sana kwa kuibua vipaji, kwa maana pamoja na kwamba ulikuwa unafundisha entrepreneurship kule darasani, lakini unapowa encourage wanafunzi kuweza kufanya kwa vitendo, umo umo kuna vipaji vinachipuka na mtu anaweza kudemonstrate kile kitu ambacho hakujua labda pengine angeweza kukipakua kwa namna hiyo. Hongereni sana.
Akizungumza katika maonyesho hayo, mkuu wa idara ya usimamizi wa biashara Dr. Martin Dome amesema kuwa kama idara wanajivunia kuanzisha kozi ya usimamizi wa utalii na uwanagenzi ambayo ndio chanzo cha maonyesho hayo.
Niseme tu kwamba hii program ya Tourism and Hospitality Management with Apprenticeship ni program yetu mpya hapa Chuo cha Uhasibu Arusha. Sasa hivi ndio wanafunzi wako mwaka wa pili na inatolewa chini ya idara ya Business Management, na naweza nikasema ni innovation ndani ya idara ya Business Management. Program ya Tourism and Hospitality Management ni programu yetu ya tatu na tunajivunia kuianzisha, na tunasema huyu ni mtoto wetu, bado tunamlea na tutaendelea kumlea.
Kwa upande wake, mwezeshaji Bwana Bakari Angalia ametoa wasaa kwa wanafunzi walioshiriki katika maonyesho hayo.
Kwa hiyo my advice to you guys, use the simple technology to do what you are doing. That is number one. Number two, use the technology to save the cost when you are doing, okay? Seek advice to people who understand what they are doing for your progress in terms of communication, in terms of technology and everything. Lakini look for the opportunities for technology which are available in other organizations. Maybe free space, free internet, free what? Look for it. Please do not concentrate with complicated technologies. Use what you have first. Facebook, Instagram, sijui nini hizo. You do that one. In communication, your appearance is 65, 67% and the remaining is words. Do it well. Ukifanya hiyo vizuri, you have the chance.
Naye Bwana Elias Mbise, mratibu wa maonyesho hayo, alikuwa na haya ya kusema.
Huwa kuna changamoto kubwa kwamba watu wengi wana changamoto ya kutoa biashara, kwamba wanazo idea nyingi sana za biashara, lakini changamoto inakuja kwamba kuzitoa kichwani sasa na kuzipeleka kwenye real business huwa inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tumewafundisha namna ya kupata wazo la biashara, how to get business idea, how to identify business opportunity, how to conduct feasibility study, how to develop business plan, lakini pia how to promote, how to market your product. Kwa hiyo baada ya kuwapitisha kwenye maeneo yote hayo, tukakubaliana kwamba sasa sisi tunataka tuje na the real business kama sehemu ya assignment yao.
Mwita Mwangori, mshiriki wa maonyesho hayo, ameuomba uongozi wa chuo kuwaunga mkono kwenye biashara zao.
Tunaomba sana uwezeshwaji. Kuna wanafunzi kama mwalimu alivyosema wana kampuni zao za utalii. Kuna wengine wanazo idea nyingi sana kwenye kampuni hizi za utalii na ukarimu. Kwa tunapokuja kama wanafunzi kuomba msaada kwenu, basi mtupokee na kutimiza yale ambayo tunayahitaji, maana najua yana manufaa makubwa.
Maonyesho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka tangu mwaka 2019, ambapo mwaka huu yameshirikisha wanafunzi wa mwaka wa pili wa shahada ya usimamizi wa utalii na uwanagenzi, Bachelor Degree in Tourism and Hospitality Management with Apprenticeship.